Promover TV, a home of testimonies.
Haya ni mafunuo ya mbingu na kuzimu. Ushuhuda wake Michael Thomas Sambo wa huko nchini Nigeria. Mafunuo ya utakatifu na hukumu za Mungu. Na hii ni sehemu ya kwanza. Bwana Michael Thomas Sambo anatokea huko Bika, Lupwe, serikali ya mtaa wa Takum, jimbo la Taraba, nchini Nigeria. Yeye ni mtoto wa Mungu, mnyenyekevu na mwenye bidii. Alitoa maisha yake kwa Kristo akiwa na umri wa miaka 13, na tangu wakati huo amekuwa akitembea pamoja naye. Alipokea ufunuo huu wa kiungu wa utakatifu wa Mungu na hukumu alipokuwa akipitia kozi yake ya udaktari wa mifugo katika chuo kikuu cha Maiduguri, jimbo la Borno, Nigeria. Mwaka 2003 alipopewa mafunuo haya alikuwa na umri wa miaka 23. Mungu kwa rehema zake alichagua kumtumia kufikisha ujumbe huu wa kubadilisha maisha kwa wanadamu. Ufunuo huu wa kiungu unalenga kuandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo na kuvuna mavuno mengi ya nafsi katika wakati huu wa mwisho. Je, unataka kwenda pamoja na Kristo bila kushindwa katika unyakuo wa watakatifu au kwenda mbinguni utakapokufa? Jichunguze mwenyewe kwa mafunuo ya ushuhuda huu na uwe na maono sahihi ya mbinguni na maisha ambayo yanastahili kwa hilo. Katika ufunuo huu utaangalia kuzimu na utafanya yote ili kuikwepa. Tafadhali sambaza ufunuo huu hadi mwisho wa dunia. Lipe kila kanisa, kila mhudumu, kila mtakatifu na mwenye dhambi. Jifanyie mwenyewe. Hakikisha unasambaza ushuhuda huu kadri uwezavyo. Huu hapa ni ufunuo wa kiungu ambao utakupa ufahamu wa wazi wa nafsi ya Bwana Yesu Kristo. Sikiliza, utajua nia ya Kristo na kuwashwa na utakatifu wake na shauku kwa roho za wanadamu. Ufunuo uliotolewa katika ushuhuda huu unamwinua Yesu na ni wa kimaandiko. Kwao andiko huwa hai na ni kweli hai kwa wengi katika siku zetu. Karibu sana. Mimi ninayesimulia ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukanifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promover TV. Karibu. Nitasema kweli. Warumi sura ya 9 mstari wa kwanza inasema, nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamira yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 inasema, neema na iwe kwenu, yani wewe unayesikiliza ushuhuda huu, na amani kutoka kwa Mungu Baba na kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 3 kinasema, heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo. Ziara ya Bwana Yesu Kristo kwangu ilikuwa wakati wa mafungo ya kitaifa ya Pasaka ya Deeper Life mwaka 2003 yaliyofanyika katika mkoa wa Takum, jimbo la Taraba. Mafungo yalikuwa na nukuu, uhusiano wa Roho Mtakatifu. Tulipoona maelezo haya, baadhi ya ndugu pamoja nami tuliamua kuutafuta uso wa Bwana ili jambo la uhakika litokee wakati wa mafungo. Tulianza kusali na kufunga na mikesha ya usiku. Wakati huu nilikuwa katika mkoa wa jirani wa Ukari. Nilifikiria kuhudhuria mafungo ya Pasaka huko, lakini mwangalizi wa mkoa wa Takum alitembelea Ukari na kuniomba nifike Takum kuhudhuria mafungo ya Pasaka huko ili kusaidiana na mratibu wa vijana wa mkoa katika kambi ya vijana. Nilimtii na nikaenda Takum kwa mafungo. Huko Takum bado tulijitoa kwenye maombi. Matarajio yetu yalikuwa makubwa. Tulikuwa tukitazamia kujiliwa na Roho Mtakatifu. Mafungo hayo yalianza Jumatatu ya tarehe 23 na kumalizika Jumapili tarehe 27 Aprili 2003. Kulikuwa na mvua usiku wa kwanza wa mafungo. Tempo katika kambi ilikuwa chini. Uamsho tulioutarajia haukuonekana hata siku ya pili. Niliita usikivu wa mratibu wa vijana siku ya tatu, ikiwa ni Ijumaa, na kueleza hisia zangu kwake. Nikasema, hii sasa ni siku ya tatu ya mafungo na inaonekana hatujaona hatua yoyote maalum ya Mungu. Alinihakikishia kwamba kuanzia usiku huo wa Ijumaa tungeona hatua ya pekee ya Mungu. Sote wawili tulifarijika. Siku hiyo ya Ijumaa usiku, baada ya kutoka kambini, nilienda hosteli kupumzika. Niliamua kufanya muda wangu wa utulivu usiku ule dhidi ya asubuhi iliyofuata, kwa sababu niliogopa ningeweza kuwa na shughuli nyingi ili nisipate muda wa kutosha wa kufanya hivyo. Isitoshe, sikutaka kuiharakisha asubuhi iliyofuata. Nilisoma Isaya ya 59 nilipofikia mstari wa 20 ambao unasema, na mkombozi atakuja Sayuni, na kwao wageukao kutoka katika makosa katika Yakobo, asema Bwana. Bwana alizungumza nami kupitia sauti ndogo tulivu moyoni mwangu akisema, nitatembelea kambi yenu kesho. Maoni niliyoyapata yalikuwa ya kina sana. Ijapokuwa hilo lilikuwa ni wazo tu ambalo liligonga moyo wangu, nilijilaza na kulala. Baada ya muda wangu wa utulivu, niliamka mapema kati ya saa 10 hadi saa 11 asubuhi iliyofuata kujiandaa. Bado nilikuwa na wakati wa kuomba na kuutafuta uso wa Bwana. Nilipata hisia ya ziara ya Kristo kwenye kambi yetu siku hiyo safi na ya kina zaidi kuliko ile ya usiku uliopita. Aliniambia kwa mara nyingine tena kupitia sauti ya ndani kwangu kwamba atakuwa akitembelea kambi yetu ya mafungo. Nilimwabudu Bwana, kisha nikaoga na kwenda kwenye hema ya kukutania. Nilipofika kwenye hema la kukutania la vijana, niliomba usikivu wa wapiganaji wa maombi na kuwaambia kwamba Bwana alikuwa ameniambia kwamba angezuru Sayuni na wao wanaogeuka kutoka katika makosa katika Yakobo. Niliwahakikishia kwamba kwa vile Bwana alikuwa ameahidi kutembelea kambi yetu leo, uamsho tuliokuwa tukiutazamia ulikuwa umefika. Hatukuomba tena. Tuliingia katika kuimba na kumsifu Mungu. Tuliimba wimbo huu, Yuko Hai, Amina. Tulichukua kama saa moja kuimba wimbo huu na kumwabudu Bwana. Baada ya hayo, tukaingia ndani ya hema ya kukutania. Mpango wa siku hiyo uliendelea. Nilitarajia sana uamsho. Funzo la Biblia la vijana lilifanywa katika vikundi. Baada ya funzo la Biblia, vijana walikusanyika kwa ajili ya muhtasari huo ambao ulikuwa ukifanywa na ndugu. Niliketi na mratibu wa vijana kwenye varanda la ukumbi. Tulikuwa tukijiandaa kwa kipindi cha maswali na majibu kitakachofuata. Mratibu wa vijana aliniomba nipendekeze majina ya baadhi ya ndugu ambao wangeshughulikia kipindi cha maswali na majibu. Nilipendekeza majina ya ndugu watatu hivi. Aliniomba nijumlishe jina langu ili kuunda nafsi ya nne. Nilipinga hili. Alisisitiza na mimi bado nilipinga na kutoa sababu. Ni muhimu kuwapa watu wengine nafasi ya kujiendeleza. Kama mwanafunzi, mimi siko hapa kila wakati. Wengine watapata fursa ya kujiendeleza, kutakuwa na mwendelezo katika kazi. Jarida langu, notebook na Biblia vilikuwa mkononi mwangu wakati mjadala huu ukiendelea. Mara macho yangu yakafunguka. Niliona watu watatu waliovalia mavazi meupe. Walikuwa wa haiba isiyo ya kawaida, wakionekana kung'aa na kumeremeta.
Utukufu wa fahari ya Mungu uliwafunika. Mtu wa katikati alikuwa tofauti na wale wengine wawili. Utukufu, fahari na mwangaza uliowazunguka ulikuwa mwingi sana. Nilijaribu kutazama uso wake lakini sikuweza kwa sababu ya mwangaza. Mwangaza wa uso wake ulikuwa kama jua la adhuhuri. Moyoni niliogopa na kujiuliza nifanye nini? Nilisikia sauti ndogo ikisema, kumbuka Bwana alikuambia kuwa atatembelea kambi yako. Huyu ndiye anakuja. Tulia. Nilijipa ujasiri na kukaa kimya. Watu hao watatu walinijia. Yule wa katikati alinishika mkono wangu wa kulia na akasema, mimi ni Yesu Kristo. Mimi ndiye niliyekuwa nimekufa, lakini niko hai milele zaidi. Ndugu Mikaeli mwanangu, nimekuja kukuchukua nyumbani ili kukuonyesha utukufu wa Mungu pamoja na ufalme wangu kwa kuitikia maombi yako. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18 inasema, mimi ndiye aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Amina. Nami ninazo funguo za kuzimu na mauti. Nilidondosha Biblia yangu, notebook, kalamu na karatasi mkononi mwangu na kusimama. Tulipokuwa tukiendelea, nilimwona mmoja wa marafiki zangu, mmoja wa wapiganaji wa maombi, amesimama karibu. Nilimpungia mkono na kunifuata. Hakujua alikuwa akifuata haiba hizi tatu pamoja nami. Tuliingia kwenye chumba cha mashujaa wa maombi ya vijana. Hapo nilipiga magoti. Bwana aliyorudia kauli yake, mimi ni Yesu Kristo. Mimi ndiye nilikuwa nimekufa, lakini niko hai milele zaidi. Ninakupeleka nyumbani ili kukuonyesha utukufu wa ufalme wangu kwa kuitikia maombi yako. Unaweza kurudi tena au usirudi tena. Ikiwa hautarudi, mwambie rafiki yako, amwambie mratibu wa vijana aendelee kufanya kile anachofanya na kusimama imara juu ya utakatifu na haki, kwa sababu ndio vitu pekee vinavyoweza kumpeleka mtu mbinguni. Acha aendelee kufanya kazi kulingana na kiwango ambacho amekuwa akiendesha. Nilimwambia rafiki yangu ninaenda nyumbani, lakini hivi ndivyo Bwana aliniambia. Nilimwambia mratibu wa vijana. Nilimpa ujumbe mratibu wa vijana, nikasema, rafiki yangu, ninaenda nyumbani. Chunga vizuri maisha yako ya Kristo. Kwa heri hadi tutakapokutana tena. Sikuwa mgonjwa, nilikuwa na afya tele. Kwa kuwa hakuelewa kilichokuwa kikiendelea, aliniuliza kwa nini nilikuwa nikizungumza hivyo. Wewe ni mdogo sana kuzungumza kuhusu kurudi nyumbani, alifoka. Kwa wakati huu sikuelewa kilichotokea baadaye. Nilielewa baadaye na walioshuhudia kwamba nilianguka chini na kufa. Lakini nilichokiona ni kwamba roho yangu ilitoka mwilini mwangu. Nilivaa mwili wa utukufu unang'aa kama wao. Pia nilikuwa nimevaa nguo nyeupe. Tulipaa mbinguni. Tulipokuwa tukipanda juu angani, niliona sehemu moja nzuri sana mbele yetu. Nilimgusa Bwana Yesu Kristo ili kupata usikivu wake. Nikauliza, Mola wangu, ni sehemu gani hiyo nzuri sana ninayoiona mbele yetu? Alisema, mwanangu, hapo ndipo mahali nilipoandalia wanipendao tangu nilipoondoka duniani. Usijali mwanangu, hivi karibuni tutafika huko. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 3 kinasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Ufunuo sura 21 mstari wa 5 na 7 unasema, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, Andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Yeye ashindaye atarithi yote, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Mwisho kunukuu. Ghafla tulifika kwenye lango zuri. Lango lilikuwa zuri na la kupendeza kupita kiasi. Lilikuwa juu sana. Lilijengwa kwa mawe ya thamani yasiyo na mfano wa kidunia, yenye kung'ara na kumetameta. Hapa siwezi kuelezea fahari ya lango hilo kwa sababu ya maneno ya maelezo yasiyopatikana katika lugha ya binadamu. Ninachoweza kusema juu ya uzuri wa mbinguni, nitakupa taswira tu, jina lake, kwa sababu maneno ya kutumia kuelezea uzuri wa mbinguni bado hayajapatikana kwa mwanadamu. Tulipofika langoni, niliona malaika wawili wenye nguvu wakiwa na vitabu mbele yao. Mara tukafika langoni, malaika hawa waliacha walichokuwa wakifanya na upesi wakainama chini na kumwabudu Bwana Yesu Kristo. Waebrania sura ya 1 mstari wa 6 inasema, na tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema, na wamwabudu malaika wote wa Mungu. Malaika hao wawili waliniita jina langu na kusema, Ndugu Mikaeli, unakaribishwa. Wakarudi kazini kwao. Niliona malaika hawa wakiandika vitu na kusafisha maandishi fulani. Bwana aliniambia kwamba walikuwa wakiandika chini majina ya waongofu wapya na kusafisha majina ya waliorudi nyuma kutoka katika kitabu cha uzima. Luka 10:20 inasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kutoka 32:33 inasema, Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Na Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5 inasema, yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe, wala sitalifuta jina lake katika kitabu cha uzima, bali nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Katika lango zuri la Yesu nilikuwa nikisikia muziki mzuri wa msukumo usioelezeka. Wimbo huu ulikuwa mzuri sana. Tulipoingia katika jiji la mbinguni pamoja na Yesu Kristo, muziki huu ulikoma kwa muda. Hii nilielewa ilikuwa ni kwa heshima ya mfalme wa wafalme ambaye alikuwa ameingia tu, Bwana Yesu Kristo. Niliona uzuri wa mbinguni kwa macho yangu. Mbinguni ni mahali pa uzuri usioelezeka. Ni ukamilifu wa uzuri. Mbingu ni mji wa Mungu aliye hai. Ni utukufu na utukufu. Hakuna machozi wala kilio mbinguni. Mbingu haijui huzuni. Imejazwa na uzima wa milele. Nilipoingia mbinguni, nilikuwa na furaha ya moja kwa moja iliyofurika ndani ya nafsi yangu. Moyo wangu ulisahau kila kitu duniani kutoka nilikotoka. Niliona kuwa kulikuwa na usahaulifu wa moja kwa moja wa mambo ya zamani. Sikuweza kukumbuka kuwa nilikuwa natoka kwenye kambi ya mafungo. Sikuweza kukumbuka chochote kuhusu ulimwengu kwa sababu ya furaha kuu ya mbinguni. Ufunuo sura 21 mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Kisha nikauona mji mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka kwa Mungu mbinguni, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyepambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao na kuwa Mungu wao. Naye atafuta machozi yote katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Mwisho wa kunukuu. Niliona pia utakatifu wa mbinguni. Mbingu ni takatifu sana, kutoweza kuchukua wenye dhambi. Hakuna kitu kichafu na kilichotiwa unajisi kinaweza kuingia mbinguni. Soma Ufunuo sura ya 21 mstari wa 27. Inasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Vitabu nilivyoviona pamoja na malaika langoni vilikuwa na nguvu kuliko vitabu vyote duniani. Katika lango na Yesu kabla ya kuingia, tulisimama kimya. Kundi kubwa la malaika lilikuja na kusujudu na kumwabudu Bwana Yesu Kristo kwa heshima ya ujio wa mfalme wa wafalme. Kisha malaika walituingiza mbinguni. Tulipoingia mbinguni kupitia lango la lulu, shughuli zote mbinguni zilikoma kwa muda. Mbingu ikawa kimya sana. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi 11 inasema, na kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Ghafla Yesu Kristo alitoweka. Sikumwona tena. Hata hivyo, sikuuliza malaika kuhusu hilo. Tulikuwa tunatembea kwenye barabara ya dhahabu. Nilikuwa nikiona picha yangu mwenyewe kwenye sakafu. Kila kitu mbinguni kinang'aa, kinang'aa na ni kizuri. Malaika ni wepesi na wanatembea haraka. Ni viumbe vikali vilivyo na nguvu za kiungu. Macho yao yalikuwa yanaangaza na kung'aa. Zaburi ya 103 mlango wa 20 inasema, muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao maagizo yake, mkiisikia sauti ya neno lake. Lo, ilikuwa furaha iliyoje kujua kwamba mbingu ni yangu, mji mzuri kama nini. Nilipokuwa nikitembea kwenye barabara ya dhahabu pamoja na malaika, kwa muda mfupi malaika waliniongoza hadi mahali Yesu alipokuwa ameketi. Alikuwa ameketi kwenye kiti cha enzi. Hakuna ulimi unaoweza kueleza jinsi kiti cha enzi kilivyokuwa. Sakafu yake ilijengwa kwa mawe ya thamani. Kiti cha enzi kilikuwa juu na kuinuliwa. Mwale wa nuru uliokuwa ukitoka kwenye kile kiti cha enzi ulikuwa unang'aa zaidi kuliko jua likiwaka katika mwangaza wake kamili. Nilipofika kwenye kiti cha enzi, niliinama pamoja na wale malaika wawili na kumwabudu Bwana Yesu Kristo. Nilijaribu kukitazama kile kiti cha enzi, lakini sikuweza kwa sababu ya mwangaza wake. Waebrania sura ya 1 mstari wa 8 inasema, lakini kwa mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya haki. Na Yohana sura ya 10 mstari wa 3 inasema, mimi na Baba yangu tu umoja. Niliona watakatifu wengi wazee wameketi karibu na kiti cha enzi. Hawa ninawaelewa kutoka katika kitabu cha Ufunuo kuwa ni wazee 24. Pia niliona baadhi ya viumbe hai walikuwa wanaogopesha sana kuwatazama. Niliogopa kwa macho yao na sikuwatazama mara ya pili. Wajibu wao mchana na usiku ulikuwa ni kupiga kelele kwa sauti kuu wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, uliyekuwako na uliyeko na anayekuja. Waliposema hivyo, wale watakatifu waliozeeka au wazee 24 walivua taji za dhahabu juu ya vichwa vyao na kuzitupa mbele ya kile kiti cha enzi na kusujudu na kumwabudu yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi na kusema, umestahili wewe Bwana kupokea utukufu na heshima na nguvu, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa mapenzi yako viko navyo vikaumbwa. Pia nilisikia sauti ikisema, anastahili, anastahili, anastahili ni mwana-kondoo aliyechinjwa. Huu ulikuwa ni wajibu wa kudumu wa viumbe hai na watakatifu wazee kuhusu kile kiti cha enzi. Ufunuo 4:6 hadi 11 inasema, na mbele ya kiti cha enzi palikuwa na bahari ya kioo kama birauri, na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa kama simba, na mwenye uhai wa pili kama ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa kama tai anayeruka. Na wale wenye uhai wa nne walikuwa na kila mmoja mabawa sita, nao walikuwa wamejaa macho ndani, wala hawapumziki mchana na usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Na wanyama hao watakaompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Na hao wazee 24 huanguka mbele zake na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, na kumwabudu yeye aliye hai hata milele na milele, na kuziweka taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana kuupokea utukufu na heshima na uwezo, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa mapenzi yako viko navyo vikaumbwa. Mwisho wa kunukuu. Nilisikia sifa na ibada mbinguni. Sikuwahi kuwaona wale waliokuwa wakitoa sifa na ibada za Mwenyezi Mungu. Nilimwomba malaika niruhusu nijiunge nao katika kusifu na kuabudu, lakini alikataa. Niliumia moyoni kunyimwa pendeleo hilo. Sauti za kusifu na kuabudu nilizozisikia zilikuwa kali, zikitoka kama sauti ya mtu mmoja. Kulikuwa na maelewano na utaratibu sahihi. Msukumo wa sifa na ibada na utukufu wa mziki ulipanda hadi kwenye kiti cha enzi. Sifa na ibada kama hizi haziwezi kuelezwa. Muziki huo hauwezi kulinganishwa na mziki wowote hapa duniani. Mziki huo ulitiwa moyo sana. Ibada hiyo ilileta machozi ya furaha machoni pangu. Mziki huo uliweka tabasamu, shangwe na furaha kwenye nyuso zote mbinguni. Sifa zilikuwa za kusisimua, za utukufu na za kuvutia. Wakati wimbo na mziki ukiendelea, niliona vitu kama vitu vya duara vyenye kung'aa sana. Vilikuja na kuning'inia kwenye kiti cha enzi na vilikuwa vikining'inia kulingana na wimbo wa mziki. Nilimuuliza malaika, ni vitu gani hivyo? Alisema, je, unasikia nyimbo, mziki na melodi zinazoendelea? Hizi zinatoka huko na kuning'inia kwenye kiti cha enzi, kuashiria kwamba Mungu amezikubali sifa. Sifa zilikuwa zikitoka katika mioyo safi na mitakatifu. Zaburi sura ya 48 mstari wa kwanza inasema, Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, katika mji wa Mungu wetu, katika mlima wake mtakatifu. Kisha nikasikia sauti yake yeye aketie juu ya kiti cha enzi akisema kama ngurumo, akiniambia, mwanangu, kaka Mikaeli, mji huu umeandaliwa kwa ajili ya wale tu wanipendao mimi kwa mioyo yao yote. Mimi ndiye niliyekuwa nimekufa, lakini mimi ni hai, nitakuonyesha utukufu wa ufalme huu. Kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 29 hadi 31 kinasema, Yesu akajibu akamwambia, amri ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri ya kwanza. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyokuu kuliko hizi. Mwisho wa kunukuu. Bwana alisimama na kuja kwangu. Wakati huu niliweza kumwona, kumgusa na kumhisi. Alinishika mkono wa kulia na tukatembea umbali mfupi kutoka kwenye kiti cha enzi. Alikuwa mbele akinishika mkono wa kulia. Malaika wawili waliokuwa wakienda pamoja nasi walikuwa mmoja upande wangu wa kulia na upande wangu wa kushoto. Sote tulifika kwenye mto mdogo mbinguni. Yesu Kristo alisimama ukingoni mwa mto huo na kusema, huu ndio mto wa maji ya uzima. Maji yalikuwa safi, safi kama fuele. Maji yalikuwa yakiangaza kama grasi. Niliona picha zetu juu ya uso wa mto. Yesu alisema tena, haya ndiyo maji safi ninayowanyunyizia waumini wanaponijia kila siku. Ufunuo sura 22 mstari wa kwanza inasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima safi, safi kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo. Lakini pia Ezekieli 36:25 inasema, ndipo nitakaponyunyiza maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Yesu akasema tena, Baba yangu amenipa mahali hapa mkononi mwangu. Kwa kweli siwezi kusema kila kitu nilichokisikia na kuona katika kukutana kwangu na Bwana Yesu Kristo. Kando ya mto wa maji ya uzima, Yesu aliniuliza swali. Je, mwanangu kaka Michael, unajua kuwa nampenda mwanadamu kwa upendo wa milele? Sikujibu swali hilo. Alinyoosha mkono wake wa kulia na nikaona kitabu mkononi mwake. Alinukuu Yeremia sura ya 31 mstari wa 3 ambayo inasema, Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Kisha Yesu akasema, nampenda mwanadamu kwa upendo wa milele. Nilimuumba mtu kwa mfano wangu, kwa sura yangu. Sikumuumba kiumbe mwingine yeyote kwa mfano wangu isipokuwa mwanadamu. Nina upendo wa milele kwa mwanadamu. Nilipomuumba mwanadamu hakuwa na uhai ndani yake. Nilimpulizia puani na mwanadamu akawa nafsi hai. Pia nilimvika mwanadamu asili na sifa zangu zote. Nilifanya hivi kwa ajili ya mwanadamu, kwa sababu ya upendo wa milele nilionao kwake. Mwanadamu ni taji ya viumbe wangu wote. Nilimpa mamlaka juu ya kila nilichoumba, lakini mwanadamu aliasi. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 31 inaeleza kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 31. Yesu Kristo aliposema lakini mwanadamu aliniasi, aliinamisha kichwa chake na kuanza kulia. Niliona machozi yakitoka machoni mwake. Nilimuona Mwokozi wangu akilia. Sikuwa na chaguo zaidi ya kuungana naye kulia. Aliendelea kusema, lakini mwanadamu aliasi na kwenda kinyume na amri zangu.
Mwanadamu alitenda dhambi. Ilikuwa kama mwanadamu amenipa kofi usoni mwangu. Nilijeruhiwa vibaya sana moyoni mwangu. Nilitoa ahadi mara moja kumrudisha mwanadamu kwangu, kwa sababu upendo wangu kwa mwanadamu ni upendo wa milele. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 11 hadi 15. Tutaishia hapo. Tafadhali usikose mwendelezo. Usikose sehemu inayofuata. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa, mafunuo ya utakatifu na hukumu za Mungu kutoka kwake Michael Thomas Sambo wa huko nchini Nigeria. Mimi msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kabisa kutoka kwetu, tafadhali tembelea chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Ukifika huko utapata shuhuda nyingine nyingi za kweli kabisa. Ukibarikiwa, tafadhali hakikisha unasambaza kwa watu wengine wengi ili nao waweze kubarikiwa kama wewe. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kwa mawasiliano zaidi, kama una swali, maoni, mapendekezo, ushauri ama unahitaji kuchangia kipindi hiki cha ushuhuda, unahitaji kutoa sadaka yako kutuwezesha kuandaa vipindi vingine vingi vya ushuhuda, tafadhali tumia nambari hizi: kujumlisha 255 766 294335 au kujumlisha 255 784 074462. Asante sana kwa kufuatilia. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Uwe na siku njema. Umebarikiwa sana.
Promover TV, a home of testimonies.